Hilo sikuliona. Hebu elezea tena.
Yaani wakati Shomari Kapombe anatoka, Israel anaingia, yani uliona kila mtu anapita kwake, huyu kapita kushoto, huyu kapita kulia. Hakuna ile fair kwamba mimi natoka sasa mwenzangu ingia akafanye kazi. Yaani kama vile hawa watu hawako pamoja, hawana ule urafiki katika timu.
Aha, walitakiwa kufanya kitu gani labda ili nijue?
Si huwa kuna fair ile Ahmed kwamba unatoka wewe naingia mimi unanipa tano, kwamba timu inaongoza goli 3 na wewe nenda kashindilie kamalizie. Kuna ile fair fulani hivi mnapeana mikono na nini, mnapishana.
Okay. Kwa hiyo haikufanyika hiyo.
Hiyo haikufanyika mzee wangu.
Hiyo tafsiri yake ni
Hiyo tafsiri yake kama vile watu hawako sawa sawa yani.
wana ugomvi.
We vipi kwani unaionaje hiyo?
Okay. Sasa kwa kweli mechi ilikuwa live, acha na mimi nijiridhishe kuangalia hiyo sabu, alafu nitakuwa na majibu pengine ya kusema.
Lakini ndani huko vijana wako hao wako sawa sawa.
Wako vizuri sana tu, wako vizuri sana. Wanaishi pamoja kambini, wanasafiri pamoja kwenye basi na mambo ni bambam. Sidhani kama hilo swala la kutosalimiana muda wa sabu inaweza kawa ni sababu kuna wakati mwingine mchezaji anafanyiwa sabu anatokea kule alafu huyu anaingilia hapa. Kwa hiyo mbona huwa hatuhoji.
Ahmed bwana walitoka upande mmoja kabisa, mwalimu yuko katikati, huyu kapita kushoto, huyu kapita kulia, hakuna hata fair.
Abdulrazak Majid. Kwa hiyo anatakiwa wapeane fair pale watu wote waone. Basi mimi niachie hilo kama homework, nitawakumbusha kwamba jamani, kila mnafanyiwa sabu hakikisha mnagonga pale oi oi, mnakabidhiana vijiti. Hilo niachie mimi Abdulrazak.
Mzee wangu shukrani, shukrani, nimekupa kazi hiyo.
Tena nimepokea.
Inabidi mechi ijayo kama mabadiliko tuwaone wakigonga bwana.
Gonga wakigonga cheers. Na mimi nikusifu wewe Abdulrazak, uko very detailed, yani unafuatilia mambo kwa ukaribu sana. Na mwandishi anapaswa kuwa hivyo. Usiwe kama Ziku kujua kama kuna watu wametelekezwa Rwanda. Yaani watu zaidi ya 50 wametelekezwa Rwanda, Watanzania wenzetu, alafu Maziku hajui, afuatilii mambo. Wewe unafuatilia mambo.
Mama zito haya.
Ah, kia Mungu Ahmed.
Huyo ndo Ahmed Ali.
Ah.
Tunaangalia sasa kwenye namna ya kutengeneza watu wengine mbadala wa hawa ambao wapo, kwa sababu kuna kamjadala kalikuwepo ka watu wamechoka sijui nini na vitu kama hivyo.
Tunu,
Unamwangalia Israel Mwenda na Shomari Kapombe sasa, na tuwazungumzie tu hao.
automatically katika hali ya kawaida mimi na wewe Tunu kwa umri wetu tofauti, watu au kwenye katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu ana jambo lake, lakini unategemea mtu mzima ndiye anatangulia kuondoka, alafu anakuja kijana. Ndio maana wazazi wetu huwa wanaumia sana wanapofiwa na watoto wao, yaani wanategemea yeye afe, ningekufa mimi ni mwanangu nikamwacha. Kwa hiyo kwa maana gani? Mkubwa anaondoka anamwacha mdogo. Shomari na Israel, unategemea Shomari ataondoka kwenye kucheza, alafu Israel ataendelea replacement yake hiyo ya moja kwa moja. Na mimi nafikiri Simba walifikiria hicho kitu pia, lakini pia Israel currently is a national team material, ameshacheza national team tena, amecheza national team na amefunga kwenye national team, wahi kufunga free kick pale national team, sio?
Yes, nakumbuka.
Na ni mchezaji ambaye ni ana caliber ya national team, is a national team player katika under 17, ametoka huko chini 2017 na kina Kibwana alikuwepo, wakina Dickson alikuwepo, so is a national team material, anaweza kucheza.
Gabon. Kibabage hawa, yes.
Na mimi kwangu Simba wana replacement sahihi kabisa, iko ndani kwao, na Kapombe alipaswa kumvalue na kumwelekeza, kumfundisha
Ni mbadala sahihi.
Labda anaogopa kwamba kwa sababu anajua.
kwa namna. Unaogopa nini? Kufa?
Anaogopa kwamba huyu akishashika huyu.
Mpira sasa kwenye maisha ya mpira si lazima utaondoka tu.
Kazini kuna kazi.
Ndio nasema labda Kapombe kuna wakati naye anaogopa, anaona huyu mtoto akishashika
Kazini kuna kazi.
Hakuna ugomvi.
hapa mimi nimeondoka tu.
Sasa ndo umchukie.
Sawa sawa, tunarudi.